Jina la kipindi ni Nje ya Ulingo, mahali ambako umekuwa ukipata of course nafasi ya kujifunza mambo kadhaa ambayo yanahusu mchezo wa boxing, lakini pia ni kipindi ambacho tangu kuanzishwa kwake kimekuwa daraja ambalo limekwenda kuziba lile gap kati ya wadau wa mchezo kwa maana mashabiki, mabondia, mapromota na kila mtu ambaye yuko affiliated na mchezo pamoja na mchezo wenyewe. Tumekuja kupunguza lile gap ambalo lilikuwa hapo kabla. Ni kipindi ambacho huwa tumekuwa tukijikita kwa asilimia 100 kuitazama ile sayansi tamu, sweet science, kutazama mchezo wa boxing, kuitazama vitasa kama ambavyo umekuwa ukifahamika hapa nchini Tanzania kwa kipindi cha karibuni. Na yule ambaye amekuwa akikufanyia huu mchakato wa utolewaji wa haya maarifa wa mchezo huu wa boxing ni ndugu yako Aidan Mlimila, ndiye ambaye pia niko na wewe siku ya leo. Na leo pia tutakuwa na moja kati ya mabondia ambao watapata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 31 pale Warehouse Masaki, kwenye usiku ambao bondia Hassan Mwakinyo atakuwa kwenye main card pale akicheza dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka kule nchini Ghana. Ni nani ambaye tuko naye kwa wiki hii utakwenda kumfahamu muda mfupi ujao, lakini kama ambavyo of course umekuwa taratibu, kama ambavyo imekuwa kanuni ya hii kipindi, ni kipindi ambacho hatuko kisiwani, huwa tunapata nafasi ya kuchangamana na wenzetu ambao wanaamini katika mchezo huu wa boxing maeneo yote ulimwenguni, na ni kwenye segment ya dondoo ndiko ambako huwa wanapata nafasi ya kwenda kutazama na kuzisikia taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea huko ulimwenguni. Na huu ni wakati wa mimi kukupeleka wewe mtazamaji mpaka maeneo yote ya ulimwengu huu ambako boxing inachezwa, kwenda kutazama taarifa mbalimbali za boxing ambazo zimetokea kwenye kona hizo, kwenye segment hii pendwa kabisa ya dondoo za nje ya ulingo. Twende tukatazame, tutakaporejea ni kwenda kumfahamu mgeni wetu wa siku ya leo.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Nje ya Ulingo, na huu ni wakati wa kwenda kuzisikia taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea kila kona ya dunia. Na moja kwa moja tuanze kwa kutazama kilichotokea kwenye pambano la masumbwi ambalo liliwakutanisha mabondia wawili kutoka nchini Mexico. Naam, ilikuwa ni vita kali ya mabondia kutoka nchini Mexico alichapa nchini Marekani. Ilikuwa ni pambano kati ya Canelo Alvarez dhidi ya Jaime Munguia kuwania mikanda minne mikubwa ya dunia, yaani WBC, WBA, WBO na IBF kwenye kilo 76. Lilikuwa ni pambano kali kuanzia raundi ya kwanza ya pambano hilo, ambapo mwanzoni Munguia alionekana kufanikiwa kutumia vyema jabu yake na kumweka mbali Canelo, lakini hali ya mambo ilikuwa tofauti kuanzia raundi ya 4 ambapo Canelo alifanikiwa kumwangusha Munguia kwa uppercut kali ambayo iliweza kumpeleka chini. Kutokea hapo Canelo alionekana kutawala pambano hilo mpaka raundi ya 12 ambapo alitangazwa kuwa mshindi na kufanikiwa kutetea mikanda yake hiyo yote minne ambayo amefanikiwa kuitetea kwa miaka kadhaa sasa. Baada ya pambano hilo, Canelo hakuonekana kuwa tayari kukubali uwezekano wa kuzichapa dhidi ya bondia David Benavidez ambaye anatajwa sana kwa sasa. Tukiondoka hapo sasa, tutazame taarifa ambayo inahusu bondia Ryan Garcia kufeli vipimo vya afya mara baada ya pambano lake dhidi ya Devin Haney wiki kadhaa zilizopita. Taarifa ambazo zimetoka siku chache zilizopita zinasema kuwa bondia Ryan Garcia ameonekana alitumia madawa ya kusisimua misuli yajulikanayo kama Ostarine, ambayo ni miongoni mwa madawa ambayo yamepigwa marufuku michezoni. Inaelezwa vipimo hivyo vilichukuliwa kabla ya pambano hilo ambayo alifanikiwa kushinda kwa pointi za majaji. Ostarine ni miongoni mwa madawa ambayo huwa yanasaidia wanamichezo kusisimua misuli na kuongeza nguvu, hivyo kuwapa faida dhidi ya wapinzani wao. Tangu kutoka kwa taarifa hizo, bondia Ryan Garcia ameonekana kupinga vikali majibu hayo, akiamini yana mlengo wa kutaka kumdhulumu ushindi wake huo ambao aliweza kuupata. Pia bado inasubiriwa kuona mamlaka ya ngumi zitaamua nini kutokana na hicho ambacho kimeibuliwa na vyombo vya habari pamoja na vyombo mbalimbali vya kupiga marufuku madawa kusisimua. Tukiachana taarifa hizo sasa, tupae moja kwa moja mpaka jijini Tokyo nchini Japan, na hapa stori kubwa ni kumhusu Master Naoya Inoue kutoka nchini humo ambaye mchana wa Mei 6 kwa saa za majira ya Afrika Mashariki alifanikiwa kuitetea mkanda yake yote mikubwa minne kwenye kilo 55. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufanikiwa kushinda pambano lake dhidi ya bondia Luis Nery kwa KO ya raundi ya 6 kwenye pambano ambalo lilipangwa kufanyika kwa raundi 12. Pambano hilo lilianza kwa mshangao mkubwa raundi ya kwanza tu pambano hilo mara baada ya Nery kumwangusha Naoya kwa left hook kali, na aliweza kunyanyuka na kufanikiwa kumwangusha Nery mara tatu, baadaye kushinda pambano hilo kwa KO ya raundi ya 6 mbele ya watu 40,000 waliojitokeza ukumbini hapo. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Naoya kuitetea mikanda hiyo kwenye kilo 55 tangu aliposhinda kwenye pambano lake lililopita dhidi ya Marlon Tapales. Tukiachana taarifa hizo, sasa tutazame pambano lingine la kuwania ubingwa wa dunia kwenye kilo 61 kati ya George Kambosos dhidi ya Vasyl Lomachenko. Pambano baina ya wanaume hawa linatarajia kufanyika siku ya Jumamosi huko nchini Australia kwenye mji wa Perth. Kambosos na Lomachenko wanatarajia kuwania mkanda wa IBF ambao upo wazi mara baada ya kuachwa na bondia Devin Haney ambaye aliamua kupanda daraja la uzito. Kambosos na Lomachenko wote wawili ni mabingwa wa zamani wa dunia kwenye kilo 61 ambao kwa sasa wanatafuta njia ya kuweza kukaa nafasi nzuri. Kwa upande wa Kambosos alipoteza ubingwa wake wa dunia kwa Teofimo Lopez, wakati Lomachenko alipoteza ubingwa wake kwa Devin Haney. Na sasa tumalize kwa kutazama taarifa ambayo imepokelewa kwa shangwe kubwa sana na mashabiki wa boxing duniani. Na hii ni mara baada ya kutoka kwa taarifa kuwa tayari kumekuwa na mipango ya kufanikisha pambano baina ya Terence Crawford na Canelo Alvarez. Taarifa hizo zimetolewa na moja kati ya viongozi wa juu wa serikali ya Saudi Arabia, Turki Al-Sheikh. Kiongozi huyo amesema tayari kumekuwa na mazungumzo kwa pande zote mbili zinazoshiriki, na endapo kama kila kitu kitakwenda vyema, basi pambano baina ya Canelo na Crawford litafanyika mwezi Disemba mwaka huu au Januari ya mwaka ujao. Canelo na Crawford kwa sasa wanacheza kwenye madaraja tofauti ya uzito, ambapo kwa sasa Crawford ametangaza kupanda mpaka kilo 69 wakati Canelo anacheza kwenye kilo 76. Ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye dondoo za nje ya ulingo kwa wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Yes, tumerejea kutoka kwenye dondoo za nje ya ulingo na huu ni wakati wa kwenda kufahamu, kupata wasifu kwa kifupi wa mtu ambaye tuko naye siku ya leo. Na nikuibie tu siri, ni moja kati ya mabondia watatu kwenye pound for pound, kwenye vile viwango vya ubora kwa madaraja yote ya uzito kwenye boxing ya nchi yetu, anashika nafasi, ni miongoni mwa wanaume watatu pale juu. Ni nani huyo? Twende ukamfahamu. Atakaporejea tayari kwenye blue corner atakuwa amewasili.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Nje ya Ulingo, na huu ni wakati wa kwenda kumfahamu kwa kifupi mgeni wetu wa siku hii ya leo. Lake jina ni Abeid Zugo, moja kati ya mabondia ambao wanacheza kwenye ngumi za kulipwa kwa sasa. Abeid amezaliwa tarehe 10 Mei mwaka 1996 kwenye hospitali ya Kitete iliyopo Tabora. Moja kati ya bahati ambayo Abeid Zugo aliipata ni kuzaliwa kwenye familia ambayo ni ya wana michezo, kwani baba yake na mama yake wote ni wana michezo na wamekuwa kwenye tasnia ya michezo kwa miaka mingi. Kwa mara ya kwanza Abeid Zugo alianza kujifunza ngumi mwaka 2006. Hapo ndipo alianza kujua jab ni nini na uppercut ni kitu gani. Hayo yote alijifunza chini ya mama yake mzazi ambaye ni kocha wa ngumi. Mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka 2007, Abeid Zugo aliingia kwenye ngumi za ridhaa, yaani amateur boxing. Akiwa kwenye amateur boxing, Abeid Zugo alidumu kwa miaka takribani 4 kutoka 2007 hadi 2011. Baada ya miaka hiyo minne kwenye ngumi za ridhaa, Zugo aliingia kwenye ngumi za kulipwa mwaka 2011 ambako amedumu hadi sasa. Akiwa kwenye ngumi za kulipwa amecheza jumla ya mapambano 14 mpaka sasa, huku akishinda mapambano yote. Zugo anacheza kwenye stance ya orthodox, anavutiwa mno na gwiji Mike Tyson ambaye alitawala ngumi za kulipwa kwa miaka ya 90. Naam, huyu ndiye mgeni wetu wa siku ya leo, Abeid Zugo.
Abeid Zugo ndilo jina lake na ndiye mtu ambaye niko naye kwa siku ya leo kwenye blue corner, miongoni mwa mabondia ambao wapo kwenye ile top 10 ya pound for pound. Pound for pound kwenye boxing ni vile viwango ambavyo vinaangazia ubora wa mabondia kwenye madaraja yote yale 17 ya uzito. Sasa Abeid Zugo Ni bondia namba 3 kwa mujibu wa BoxRec, taasisi ambayo inafanya kazi ya kutunza kanzi data za mabondia wote ulimwenguni. Abeid Zugo anashika nafasi ya 3 akiwa na nyota 3.5 nyuma ya bondia namba 1 Fadhili Majiha ambaye ana nyota 4.5, lakini pia nyuma ya bondia Ibrahim Kasi ambaye naye ana nyota 3.5, lakini amemzidi Abeid Zugo points tu kadhaa ambazo zinafanya hawe pale nyuma ya Fadhili Majiha. Abeid,
Yeah.
niambie mambo inasemaje?
Safi kabisa, namshukuru Mungu. Safi kabisa.
Kitambo sana, sikumbuki mara ya mwisho ni lini kupata nafasi ya kutembelea kwenye moja kati ya vipindi vyetu hapa Azam TV.
Yeah. Yeah.
Ushawahi huko nyuma?
Nishawahi mara moja hivi, lakini muda sana nahisi ni kama mwaka mzima uliopita hivi.
Yeah. Ni kitambo sana. Okay.
Yeah.
Unajisikiaje kwa mara nyingine tena kupata nafasi ya kuibariki Blue Corner hapo kwenye kipindi cha kwanza Tanzania ambacho kinaitazama boxing, yani kwenye historia ya boxing ya nchi yetu, kwenye historia ya vyombo vya habari katika taifa letu, hiki ndio kipindi pekee ambacho kimejitoa kwa 100% saa nzima ya kuitazama boxing peke yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajisikiaje?
Mimi kwanza najisikia faraja, pia namshukuru Mungu maanake kuna mabondia wengi, kuna watu mbalimbali, lakini tunapata fursa kwamba mkaweza hata kutufikiria tukamwangalia mtu fulani, kwangu ni faraja kubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo, pia nashukuru Azam kwa thamani, kwa kunithamini kwamba mkakumbuka kuna mtu fulani hivi tukamtembelea leo Abeid Zugo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo na ni faraja kubwa sana kwangu.
Nimeambiwa wewe ni mtoto kutoka kwenye familia ya wanamichezo of course.
Yeah.
Mama yako Mama Kipingu ni mwanamichezo na ni kocha pia wa boxing.
Yeah. Yeah, of course.
Mzee wako pia babako Idi Kipingu bila shaka.
Yes.
Tunamfahamu sisi watu ambao tupo kwenye michezo, tunafuatilia michezo tangu miaka ile alikuwa akihusika kwenye kupromote vijana mbalimbali kwenye football, kwenye boxing akiwa Makongo sekondari, sio?
Ndio. Sawa sawa. Kweli. Yeah.
Tuambie kwako ilikuwa kwenye ukuaji wako na imeendelea kuwa rahisi au nzuri kiasi gani kwako katika kukuongoza kwenye upande huu wa michezo kutoka kwenye familia ambayo baba, mama wote wanaamini katika michezo?
Michezo. Namshukuru Mungu kwamba nimezaliwa katika familia ya michezo, japo mchezo wa boxing kama unavyojua zamani kabla Azam haijawa inatuonyesha sisi mabondia kidogo ulikuwa unaonekana kama mchezo wa kiuni. Kwa hiyo familia ilikuwa ina support michezo lakini sio sana boxing, hususan kwa watoto wake.
Wakiuniuni fulani hivi. Sio boxing. Okay.
Umeona kama mama ilikuwa ni changamoto kubwa kuruhusu mimi kupigana. Umeona mpaka first time napigana mechi yangu ya kwanza hakuangalia hata mechi yenyewe. Alisema tu kwamba bana, kama umeamua basi cheza, mimi siwezi kukuangalia. Umeona, ila kama utafanya vizuri then nitakusupport. Kwa hiyo haikuwa rahisi kivile, umeona, kwa sababu wazazi yani hawakupendezewa sana na box, walitamani niwe mcheza mpira kwa sababu nilikuwa ni very good, yani nilikuwa mcheza mpira mmoja mzuri sana.
Okay.
Yeah, nilikuwa ni striker namba 7, namba 9. Kwa hiyo
Ulikuwa unafunga mzee au
nilikuwa nafunga mzee.
katika nafasi 10 unaweka moja?
Nilikuwa nacheza vizuri. Sasa zile hobby za kwenye boxing zilipoingia, kwa sababu tunaona nyumbani watu wanapiga piga mapadi nini, na mama ndo mwalimu pale alikuwepo pale kipindi hicho, kina Mbaruku ndo mabondia wake, umeona.
Baruku Heri. Okay.
Kwa hiyo tukajikuta mapenzi tunaanza kupenda na sisi mwisho wa siku tunaingia. Kwa haikuwa rahisi, lakini sasa hivi wame support full. Yeah.
Nataka uturudishe nyuma ile siku ya kwanza ambapo of course mama ni kocha pia wa ngumi, sio?
Yeah. Yeah.
Na ulikuwa ukihudhuria baadhi ya sessions akiwafundisha mabondia tofauti tofauti.
Yeah. Ndio.
Nataka tupe experience, yaani uturudishe nyuma ile siku ya kwanza sasa unamwambia mama, na mimi nataka nijifunze ngumi niwe bondia, ilikuwaje mapokeo yake?
Yaani sisi kusema kweli hatujaomba ile chance ya kusema tujifunze ngumi.
Kwa hiyo ulianza tu mdogo mdogo kujifunza.
Tulikuwa tunajifunza mdogo mdogo, lakini tulikuwa tunafundishwa kilazima kwamba ile tukitoka tu school shule tunaambiwa bwana mazoezini, umeona, lakini sio kwa lengo la kupigana.
Okay, kwa hiyo ilikuwa
Unafanya tu mazoezi kwa lengo la fitness.
okay.
Lakini sasa ilivyo ngumi kwamba unapo adapt kila siku unaona vitu vinakaa sawa, mbona naweza, unakuta automatic unapenda kwamba na mimi acha nipigane, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja bila kutegemea.
Okay, kwa mama ilikuwa asa ile siku ya kwanza sana naomba mama, nataka niishi maisha yangu kama professional boxer, yani kama nifanye kazi ya kupigana.
Yaani siku nilipomwambia mama kwamba nafanya boxing kama kazi sasa hivi, kusema ukweli hakujisikia vizuri.
Ilikuwaje kwaje? Kama kazi.
Kwa sababu wakati namwambia hivyo ndo alikuwa katika kozi yangu ya upilot.
Ulikuwa unasomea urubani.
Umeona, nilikuwa nasomea urubani. Sasa nilipomwambia sasa hizi najimix na boxing ile rasmi, na kuna watu na nao mikataba napigana nao kazi, ilikuwa South Africa, nilipata connection ilikuwa bado niko Tanzania hapa hapa.
Okay.
Kwa yeye akaona kama huyu ndio masomo atakuja kuyaacha. Kwa hiyo akupendezewa
Na ulikuwa unasoma wapi? Ulikuwa unasoma hapa hapa Bongo au ulikuwa nje?
ni South Africa, yeah.
South Africa. Na huo mchakato wa kutaka kuingia kwenye professional boxing uliufanyia kule kwa South Africa?
Au nilifanyia huku huku. Umeona?
Okay.
Nilisema acha basi na nafanya ngumi huku niendeleze na masomo. Umeona? Lakini sasa wale walionichukua wale wakanitengenezea permit ambayo haikuwa ni permit ya work and study, ilikuwa ni permit ya kufanya kazi tu, sio kusoma. Yeah, kwa hiyo na
Okay. Kwa kweli kwaje kwa mama? Yaani anataka niambie reaction yake sasa umemwambia sasa ni alireact vipi?
mama kusema kweli boxing hakureact kivile wala hakufurahia, na sio tu siku ya kwanza, hata anapoona napigana pigana yeye anafurahi nikipata matokeo mazuri, ila akaja kusupport ile full baada ya kuona sasa, yani kuona pia watu yani kuona watu Azam wameingia ndani, kuna wadhamini, afu pia kuona kwamba niko serious na ile jambo, mwisho wa siku ni mzazi ana jinsi kuna basi poa, unachokitaka fanya, umeona? Kwa sababu malengo yao yalikuwa mimi nikishamaliza pilot wanipeleke jeshini.
Okay.
Sasa mimi nikakataa vyote hivyo, yani kila anachokitaka nikawa nawaletea kidogo complain kwamba sitaki mimi hivi, nataka hivi. Kwa mwisho wa siku wazazi kabidi wa support future kwamba basi umeamua kupigana, basi focus na ngumi.
Okay. Kwa uliwezaje ku mix hayo yote mawili? Masomo ya urubani, boxing kwa wakati au ulisubiri masomo yameisha ndio ukaingia kwenye boxing rasmi au ilikuwa yani uliwezaje kucombine vyote viwili?
Yeah. Boxing nilikuwa nafanya, ndio maana hata ukiangalia box rec yangu utagundua kwamba kuna muda unaona naenda inactive hata miaka kadhaa, mara narudi, mara naenda inactive, mara narudi.
Okay.
Umeona, ndio kipindi kile ambacho sasa boxing ika pembeni kiasi chake kwamba ikitokea mechi yote po nitaenda. Umeona? Kwa hiyo nafanya mazoezi lakini sio yale ya serious.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta nimeacha mazoezi moja kwa moja. Yeah, kwa hiyo nime maintain lakini haikuwa rahisi.
Na wakati unaingia kwenye ngumi ulipata nafasi ya kuanzia kwenye amateur?
Yeah, nilianzia kwenye amateur muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Kama muda gani?
Ilikuwa nahisi kwenye 2000 kama na 10. Sio 10. 2000 kama 2007 2008.
So 2008 ambapo pro uliingia mwaka
Pro niliingia nahisi 2011.
2011. Kwa hiyo ulidumu kwenye amateur kama miaka mingapi?
Yeah. Kama miaka miwili sababu sikuicheza ile serious. Unajua amateur unaweza kucheza mechi hata tatu ndani ya siku mbili tatu hivi, sometimes hata siku moja mechi mbili.
Tatu kwa S. Au kwa wiki kucheza mechi 5 wiki nzima.
Kitambo sana DDC Kariakoo, DDC Keko ndio kwa tunacheza.
Okay. Okay. Kwa kama miaka mingapi?
Kama miaka miwili useme ile in and out, in and out, kwa sababu niko school, niko shule.
Miaka miwili. Okay.
Yeah.
Mtu akikwambia utofautishe kati ya amateur boxing, yani kwa experience sasa.
Yeah.
Ukiondoa zile tofauti ambazo ni za kawaida, yani professional boxing, amateur boxing, kwako yani mtu akwambia usitofautishe hizi category mbili za boxing.
Yeah. Umeona professional ni biashara. Kwa ipo kibiashara zaidi. Yaani mara nyingi professional kwa watu wanaozijua professional ni vitu viwili. Ima upate rekodi au kutengeneza rekodi au kupata pesa. Lakini amateur huku hakuna cha kuangalia kwa cha rekodi wala pesa. Watu wanaangalia kutengeneza, kukutengeneza niwe mbora.
Shule.
Yaani unaivishwa kwamba tunamtengeneza. Kwa siku anakutia kwenye pro unakuwa ni mtu tofauti kabisa yani. Umeona? Unakuwa na experience, unakuwa na vitu vingi, na hata Ulaya utaona kuna baadhi ya bondia leo wako professional bado wanacheza na amateur. Yaani wanafanya vitu viwili kwa pamoja, kitu ambacho Tanzania sijaona bado. Umeona, kwa sababu kule kwenye amateur unapata ile challenge ambayo damu changa ambao ni wa moto, yani wanatamani na wao kesho waonekane kwenye TV, wanatamani wa kitu fulani. Kwa hiyo kule mimi naona kuna changamoto kubwa kuliko huku, japo huku ni kibiashara zaidi. Umeona, huku kwamba mkiafikiana mikataba kwamba tufanye hichi na hichi kwa malengo haya na haya, basi kile kitu kinaenda.
Okay.
Yeah.
Umemzungumza Maza, mama au sio?
Yeah. Yeah.
Kama kocha pia kwa box, nataka nifahamu kwenye jopo lako la wale trainers wako, na ni miongoni mwako?
Yeah. Yeah. Kwa sasa hivi yeye ni mshauri.
Okay, au ameacha kufundisha?
Kaacha kufundisha muda mrefu, ila ni mshauri.
Anaweza akanihusia Bedi, fanya hichi na hichi, wasikilize walimu, umeona. Na katika mtu ambaye anafuatilia kusema kweli maendeleo yangu, hata yabize kiasi gani.
Yeah.
Yaani kitokea jambo ambalo lina mechi, akisikia mwanao ana mechi, lazima atapiga simu, nasimamiwa na nani na nani na nani, unafanya mazoezi gani.
Okay.
Lazima ajue vitu hivyo.
Kwa maana ajue mchakato mzima wa maandalizi yako.
Mchakato mzima ili kupata matokeo bora.
Okay. Mara kadhaa nilikuwa nasikia ulikuwa unapata nafasi ya kwenda kuweka camp nje ya nchi, South Africa ushaenda mara kadhaa bila shaka. Usha train kule South Africa. Nataka unitofautishie kati ya trainings ama mazoezi ambayo ulikuwa ukifanya nje mpaka nchi yetu ukifananisha na kile ambacho huwa unapata kutoka kwa makocha wa huku ndani.
Tanzania.
Tofauti ni ipi kati ya boxing ya wenzetu kwenye upande wa maarifa yale ya kumtengeneza bondia na huku kwetu?
Yaani mimi nilichojifunza kati ya makocha wenzetu kama South Africa na Tanzania kuna tofauti kubwa sana. Wale jamaa wame basic sana kwenye program. Yaani napomaanisha program wanajua kwamba wanafanya nini.
Okay.
Yaani ukiachana wanaenda kupigana nani, pia wanajiandaa kupigana na yoyote. Naweza kusema mazoezi ya Tanzania kama sio mazoezi ya ngumi, kama mazoezi
Fitness.
ya fitness, yani kujiweka fiti. Bondia mfano Tanzania anaweza karuka pila labda nusu saa au lisaa zima, bondia ya Tanzania aruka labda pila lisaa zima. Mtu anakimbia labda kutoka Mbezi mpaka uwanja wa Taifa labda kwenda na kurudi. Umenielewa vizuri? Kitu ambacho kule wenyewe wanakuambia ukimbia umekimbia sana kilomita 10 kwa sababu wewe sio marathon, umeona? Ila kila kitu kiko kwenye category kwamba tunafanya hichi, tunafanya hichi, tunafanya hichi. Mimi nilipofika kama first time nilipofika, kusema kweli, kuna mazoezi kwa nikiyafanya mpaka wananishangaa, yani wanasotea kushangaa, nakwambia hu, yani kwamba jamaa huyu mazoezi gani hayo? Mpaka anasema wewe ni mwanajeshi au?
Yaani walikuwa washangaa ulipokuwa unafanya mazoezi yale ya fitness.
Yale ya fitness ambayo tunafanya nyumbani. Umeona kwamba mazoezi ambayo wao mpaka wanaongea kilugha chao kwamba nakwambia huyu jamaa itakuwa mwanajeshi, mazoezi ya kijeshi, sio mazoezi ya boxing. Ila ndio mazoezi ambayo nyumbani tumekulia nayo, umeona, ambayo ni ile technical au ile program ni chache sana. Lakini South Africa unakuta mtu anapiga push up zake 20, lakini simaanishi push up 20 labda 20 mara 5. Umeona, ambazo labda push up ni 100 hizo.
Yeah.
Umeona? Labda tumbo kadhaa, umeona, vitu simple simple. Lakini vyote anaenda navyo kwenye series, umeona.
Okay.
Mtu anaanza labda anapiga ile begi la uzito, ile begi, ile heavy bag ile, anapiga labda raundi labda aseme 4, anakuja kwenye jepesi anapiga labda raundi 4, umeona. Anaenda kwenye pads labda, umeona, wa speed labda raundi 2, anaenda kwenye padi za technique, umeona. Yaani ana mix mix, unaweza kukuta siku nzima mtu yani ka complete kila kitu katika masaa mawili yale. Tofauti na Tanzania, unaweza ukaenda gym masaa mawili, lisali moja ukaruka pira.
Okay.
Umenielewa vizuri? Alafu bado sisi mabondia wa nyumbani hatukuwapa kipaumbele makocha wetu. Leo unakuta bondia ndo ana nguvu kwa kocha. Alafu kocha yupo chini ya bondia. Mfano kocha anakuja nyumbani, yaani wewe ndo unampangia kocha, kocha nisimamie hichi na hichi na hichi. Wakati kocha inabidi
Yaani badala ya kocha akuandalie wewe program, wewe ndo unamwandalia kocha program.
ya kuandalia program. Yaani wewe ndo unamwandalia kocha program.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ngumi zinakuwa ngumu kidogo, baadaye ukipigwa unaanza kulaumu, kumbe knockout tunazitaka senyewe, tunapigwa senyewe sababu nini? Hatuwapi kipaumbele wale watu ambao tumewamini kusimamia. Yeah.
Okay. Unajua sisi binadamu unapokuwa una train, sio?
Yeah.
Kuna virutubisho vingi unapoteza, maji mwilini na kila kitu, sio?
Ni kweli. Sawa sawa.
Sasa wataalamu wanasema lazima compensate vile vile ambavyo vimetoka.
Ni kweli.
Ndio hiyo rehydration. Sasa utakunywa maji, utakula sio matunda ili kurejesha kile ambacho kimetoka nje, sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kichetoka recovery.
Sasa Gervonta amekuwa mjanja sana.
Sawa sawa.
Kwenye face yake nyingi anakuwa anaweka hiyo
Anaweka sharti kwamba
rehydration clause kwamba ongeza kilo, yani ukisha make weight kama ni kilo 61 kwa mfano kwenye catch weight, kwa mfano nazungumzia mmekubaliana kilo 61 kwa mfano, sio?
Sawa sawa. Ndio.
Ukisha kula kilo zitarudi, basi usizidi kilo 4, yani usizidi kilo 4. Kwa hiyo unakuwa unakula lakini haupo comfortable, na sikizidi itabidi usikate ili uwe ndani ya makubaliano.
Au comfortable. Usikate. Ndani ya makubaliano.
Ndicho ambacho Ryan Garcia alikutana nacho kwenye fight dhidi ya Gervonta Davis. Alisaini huo mkataba ambao una hicho kipengele, akakata weight, na bahati mbaya baada ya kumake weight kwenye uzito, siku ya uzito, ya kupima uzito, hakuwa comfortable kurudisha kilo zake.
Hakuwa comfortable.
Kwa alijiminya mpaka siku anapanda ulingoni, ikamuathiri.
Hakuwa comfortable na ile fight.
Hakuwa comfortable. Na ile inakuwa kama IBF, unakuta asubuhi lazima uhakikishe zile kilo.
SIBF, yes, SIBF wana kilo 5 nafikiri.
Zile kilo lazima uwe, yani usizizidi.
Kilo 5 CBS, yeah.
Hata baada ya kupima uzito lazima uangaliwe tena.
Bado kuna uzito, yeah. Yeah, kwa wewe unaamini kwenye kilo 61 ndo mahali ambako unakuwa comfortable sana, sio?
Umeona? Ni kasi 61 na kwa comfortable kwa sababu sijikamui sana, kuna natoka tu kwenye kilo kadhaa hivi.
Ukisema uzishushe.
Nashusha kidogo tu. Lakini kienda 57 da, I see. Yaani mpaka kutembea shida kwa sasa hivi.
Power inakuwa hakuna.
Lakini kama nikitulia vizuri, kama sasa hivi hapo naeka kempu, umeona kuna vitu ningefuata vizuri, na mimi naweza nikaifuata hiyo kilo. Japo sio sana malengo yangu kurudi kwenye kilo hizo, kwa sababu sasa hivi kilo zenye hela ni kilo ambazo kuanzia kilo 61 kwenda juu.
Yeah, sure. Na ndio iko hivyo duniani kote of course.
Umeona? Yeah.
Biashara kubwa inaanzia kwenye kilo 61 hapo mara nyingi kupanda juu. Moja kati ya fights ambazo zilibadili maisha yako kwenye career yako kama bondia ni dhidi ya Veteka wa South Africa, sio?
Yeah. Ndio. Vyeteka, yeah. Yeah.
Nataka utuambie ni kwa kiasi gani ile fight ilikuwa na maana kubwa sana kwako na imeongeza kitu gani kwenye career yako na ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kumpata bondia ambaye alikuwa na record nzuri ya kuvutia ambayo eventually imekwenda kukubadilisha wewe. Yaani ilikuwa ngumu kiasi gani kwenu wewe na management yako kupata ile fight na imebadilika kitu gani?
Yeah. Yaani mimi na management yangu ya Kemon tuna mikakati mikubwa na mipango mingi sana. Na navyoongea na wewe, sisi tulivyo kama unavyoona Top Rank au kama unavyoiona ile show time ile, kwamba bondia anapokuwa kwetu sisi inakuwa kashapewa kalenda ile kwamba mwezi fulani unacheza na mtu fulani, mwezi fulani unacheza na mtu fulani, kwa hiyo mwaka mzima zile mechi zako unajua kabisa mwezi fulani anacheza na huyu, mwezi fulani anacheza huyu, umeona?
Yeah.
Labda itokee tu bahati mbaya ibadilike. Kwa hiyo tulijiandaa kusema kweli, hatukuwa tunacheza na huyu, tulikuwa tunacheza na mtu kutoka USA.
Okay. Huo alikuwa ni mpango wa pili.
Lakini kaja huu ni mpango wa pili. Kwa hiyo kaja ikabadilika. Kwa hiyo Kemon wanachofanya wao kwamba wanaandaa wapinzani wasiopungua watano, umeona? Na management yangu sio management ya kidikteta kwamba waamue kwamba Abedi bwana kesho tutacheza na fulani kilo fulani.
Yeah.
Yaani tunakaa mezani wote chini bwana, sisi kama timu tumechagua ucheze na huyu kwa sababu hizi. Umeona? Wewe unasemaje? Wananipa muda wa kufikiria, muda wa kumwangalia yule bondia, umeona? Baada ya kunifikishia hivyo, wataandaa tena meeting nyingine kwamba bwana Abedi, njoo sasa leo tupe ripoti zetu kwamba tumekuandalia huyu tarehe fulani, huyu tarehe fulani, huyu tarehe fulani. Kwa hiyo mimi naangalia hapa nasema bwana, kwa uwezo wangu sasa hivi huyu sina longolongo, tunatoboa hapa, tunatoboa. Labda hapa sitoboi, natoa na sababu. Kwa hiyo nikitoa sababu kama hapa sitoboi, naambia basi tunafanya nini utoboe? Naambia labda niongezeni trainer huyu na huyu na huyu na huyu, hapa nitapita njia hii. Kwa hiyo tunaenda hivyo, umeona. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mikakati hiyo ikasababisha nimpate Vyeteka.
Okay.
Umeona, na Vyeteka alitrain kama miezi miwili. Umeona, lakini tukaangalia hatuna ile assurance kwamba atakuja au aje, atakuja au aje. Kaja kujibu email yani bado kama wiki mbili sio wiki tatu.
Okay, kwa maana kuja.
Umeona, kwamba anakuja. Kwa hiyo ilikuwa kama surprise kwetu. Kwa hiyo na sisi kwa sababu ni timu ambayo tunajiandaa na watu ambao tumejipanga, uongozi wangu waniongezea maticha wasiopungua 4. Umeona, nimekaa hotelini Makumbusho, umeona, matrena wananisimamia pale. Umeona, kuhakikisha kwamba these 2 weeks kwamba nisifanye mistake yoyote, kwa sababu jamaa kajibu mkataba too late. Hatuwezi kujua kwamba miezi miwili tutakuwa tunafanya nini. Umeona? Kwa hiyo hatukukata tamaa wala hatukuwa waoga.
Yeah.
Nikafanya maandalizi hayo ya 2 weeks na Mungu akaleta faida yake, watu walikiona.
Okay. Na baada ya ile fight ni kitu gani hasa ambacho kimeongezeka kwenye career yako?
Kwanza kimewezeka kujitambua, alafu pia ofa nyingi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kuna watu wanatafuta sana, umeona, lakini hivyo vipo chini ya uongozi. Pia ndio imenipa juhudi ya kufanya, yani kuifanya boxing sasa ndo kazi. Mimi nilikuwa nachimba dhahabu Mbeya na tuna migodi pia kule sisi kama familia, bi mkubwa.
Okay.
Lakini nikaondoka rasmi, nikaamua bwana poa, mimi sasa rasmi mimi naondoka kazini.
Kwa migodi imewachia.
Migodi nimewachia huko.
Okay.
Mimi mkinipa share kama mwanafamilia kiroho safi. Sasa hivi acha ni focus na hili jambo kwanza mpaka nione ni malengo yake ni nini, kwa sababu watu wamewekeza. Kwa hiyo sitaki kuwa disappoint watu waliowekeza, na nataka nihakikisha kwamba kile walichowekeza wanaona faida yake ili baadaye waweze kuwasaidia na wengine.
Okay. Abeid Zugo, moja kati ya mabondia ambao wanaitengeneza ile top 10 ya pound for pound kwenye boxing ya nchi yetu kwa mujibu wa BoxRec, ndiye ambaye niko naye siku ya leo, tukizungumza mengi kuhusu maisha yake, Lakini kubwa ni kuhusu fight yake dhidi ya Kane Fury kutoka kule nchini Afrika Kusini tarehe 31 pale Warehouse Masaki. Na huu ni wakati wa kwenda break fupi. Tutakaporejea tutakwenda kujikita sasa kutazama kipi hasa ambacho ametuandalia kuelekea usiku wa tarehe 31 ya mwezi huu. Na tumerejea kwenye darasa hili la maarifa ya sayansi tamu na kwenye blue corner kama ambavyo nilikwambia hapo awali tupo na bondia Abeid Zugo, moja kati ya mabondia ambao wanacheza kwenye professional boxing au ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Abeid, moja kati ya mambo ambayo of course nimekuwa nikifuatilia page yako mara kadhaa, nimeona umekuwa ukitaja kuposti sana na umekuwa ukizungumza pia mara kadhaa kuhusu Mike Iron Tyson, sio mmoja kati ya mabondia bora wa muda wote kwenye historia ya mchezo wa boxing, lakini pia mmoja kati ya heavyweight boxers wa muda wote, pia mabondia bora wa muda wote kwenye daraja ya uzito wa juu Mike Tyson.
Yeah. Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Kwa nini Mike Tyson?
Unajua katika nilikuwa kwanza namwangalia Muhammad Ali muda mrefu.
Yeah.
Sasa nikaja kumfuatia kocha mmoja anaitwa Cus D'Amato, ndo mzee alomtrain Mike Tyson na kumjenga.
Kasa, I mean, anaitwa
Cus D'Amato.
Casta Dumayo, Casta Dumayo, Jina yake gumu kidogo, yes.
Cus D'Amato kitu kama hicho. Kama kiba kiba fulani hivi.
Ni Mwitaliano, of course asili yake ni Mwitaliano.
Ni kweli, ni kweli.
Alihamia nchini Marekani.
Marekani.
Yeah.
Sasa yule mzee nilipoangalia story yake ndo nikaanza kumfuatilia Tyson.
Cus D'Amato.
Kwa moja katika kipindi niliona kwamba kwenye boxing ili uwe bondia bora lazima katika maisha yako kila siku ya Mungu utumie hata lisali moja au nusu saa kuangalia boxing. Umeona Tyson pia alikuwa anamwangalia Muhammad Ali na hao walomtangulia kabla.
Yeah.
Umeona? Kwa mimi kanamwangalia yeye. Kwa ile kitendo cha kumwangalia ikaita mapenzi yanajengeka. Unajua kitu hata kama ukipendi ukiona kifuatilia kila wakati unajua mwisho wa siku sasa unakuwa follower kile kile kitu.
Yeah, unavutika nacho, yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa nikaanza kumpenda, nikaanza kumfuatilia Mike Tyson na nikaana adapt mpaka style zote jinsi ya kupigana zile uppercut, hooks zile, kwamba kila kitu kama Iron Mike Tyson, PK style.
Peekaboo style.
Na ile ndio style yangu. Nataka ni develop ile style ifikie stage kwamba mtu akiniangalia sema yeah, this is Mike Tyson.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Muhammad Ali?
Muhammad Ali nimpenda pia kwa sababu ni mtu mweusi, mtu wa harakati, unajua zile kutetea ule uhuru wa watu weusi Marekani.
Yeah. Okay.
Umeona mpaka kufungiwa mechi kabla ya mechi, mpaka kupokonywa ubingwa ule baada ya kukataza watu wasiende vitani Vietnam. Kwa hiyo nikajikuta sasa namfuatilia, umeona, na ni moja katika mabondia ambao bora duniani wanasema kwamba walikuwa yani ana uwezo akapata ile sehemu ya finishing, lakini akaona inaweza ikaleta madhara kwa mtu na asifanye finishing. Moja hapo pocheza na jamaa huyu kuja mmoja ni viti mmoja alikuwa anapiga sana, alicheza mechi Kongo. Anaitwa nani?
George Foreman.
George Foreman. Kuna punch moja alimpiga, sikumbuki ile punch gani. George Foreman akawa anaenda chini. Alikuwa na uwezo wa kumalizia right, lakini hakumalizia. Umeona? George Foreman mwenyewe ali appreciate sana mtu mwingine angenimalizia pale. Lakini kutokana na uelewa na utu, umeona? Kwa ni bondia ambaye ukiachana vitu vyote vya bondia alikuwa ni mwanadamu.
Yeah.
Yeah, Waswahili sasa hivi wanaita mwanadamu na nusu.
Yeah. Na ukimzungumza kuhusu Cus D'Amato kwenye historia ya mchezo wa boxing, Cus D'Amato ni moja kati ya mabondia, I mean, moja kati ya makocha bora wa muda wote.
Yeah.
Yaani ukiorodhesha ile top 10 ya makocha bora wa muda wote, Cus D'Amato jina lake hawezi kuliacha kulitaja.
Ni makocha muda wote ya. Ni kweli.
Amefanikiwa kuwafundisha mabondia wawili tofauti ambao walikuwa mabingwa wa dunia kwenye heavyweight. Fred Peterson, Mike Tyson, wote wawili walikuwa kwenye mikono yake na wakaenda kuwa mabingwa wa dunia kwenye heavyweight.
Peterson ya. Ni kweli.
Kuhusu Mike Tyson ni kipi gani hasa ambacho kimekuwa kikuvutia sana? Defense yake, style yake kwa ujumla, knockout zake,
Mimi nilichokipenda kwa Tyson nimependa ile style ya pick and go. Kwa sababu ile style ambayo anafundisha kwamba yani wao kwa watu ambao hawategemei sana majaji.
peekaboo. Yeah.
Yaani kwamba whatever opportunity nafasi yote unaipata tuimalize mdogo huo. Kwa hiyo ilikuwa ni akidaki tu lazima arudi na ngumi. Umeona? Na unakuta bondia wengi akisharusha unakuta yuko open.
Kama
Umeona? Yaani ni mabondia wachache sana akirusha ta mkono ukarudi tena hapa juu.
yeah.
Umeona? Kuna kufundishwa pick and move kwamba ngumi yote yani ikija tu ukikwepa tu sindikiza na ya kwako. Umeona? Na mabondia wengi huko wa train.
Afu narudi.
Kwa hiyo kwa kinama tu akirudi na pakacha hapa. Akigusa mbavu mechi imeisha. Umeona? Kampiga ile speaks nadhani kama sio raundi ya kwanza raundi ya pili, sekunde za mwanzo kabisa. Umeona? Kaja kampiga Lalo Holmes ambaye watu alikuwa
Alikuwa kashachoka of course Williams.
Kampiga yule Trevor Berbick yule bingwa ya BBC for the first time.
Trevor, yeah.
Umeona? Kwa hiyo nilimpenda zaidi kutokana na ile style yake ambayo yani anamaliza mechi mwenyewe yani, nategemea majaji. Yani kumaliza nani bahati mbaya. Na hata akikuacha na kuacha kwa pointi nyingi mno.
Kwa hiyo ilikuwa ni huo uwezo wake wa kumaliza kwa knockout ndio kitu ambacho kilikuwa kinakuvutia sana.
Yeah, yani yeah, umenivutia sana. Na sio mimi, mashabiki wengi tu wamevutiwa na hayo, ndio maana mechi za Tyson zinaisha mapema mno.
Okay. Yeah.
Na ndio maana wanamuita living legend mpaka leo kwamba yani sio mtu wa kawaida.
Yeah, kwenye kati zake alikuwa bora sana. Kwa mara ya kwanza Mike Tyson anapoteza ilikuwa ni dhidi ya Douglas Buster. Ulijisikiaje ile siku yapigwa kama mtoto? Yani ukisoma ile historia, unajua ulikuwa mdogo au hujazaliwa.
Mimi ile mechi nimeifuatia sana kwa sababu yani sikuifuatia tu YouTube. Wakati namfuatia zaidi Tyson niko South Africa, na nimeenda nilikuwa mdogo, ile in and out. Sasa wakati namfuatilia Tyson nilinunua ile box la CD zima. Ilikuja disc kama tatu, kwa hiyo kanaonyesha kuanzia tangia anaanza kwa Kistamato mpaka anamaliza. Kwa kimoja nilichogundua mpaka Tyson kaja kupigwa ni baada ya kuachana ile timu yake. Unajua yule mzee alipofariki aliacha usia.
Of course, Kasa, yeah.
Alikuwa na yule Kevin Rooney ambaye ni trainer wake mkubwa. Umeona pia alikuwa na matrainer watatu.
Teddy Atlas pia nafikiri kumfundisha.
Teddy Atlas alikuwepo pale, alikuwepo na meneja yake huyo anamuita Billy nani sijui. Nimesahau ile kitu kama Billy jina lake, umeona. Sasa ile timu nzima ambayo ilikuwa inamtengeneza na inamsimamia. Unajua sometimes kuna vitu sitaki kuviongea vitu viongee. Unajua sometimes kuna kauli moja Mohamed Ali aliulizwa kwamba kitu gani kinafanya uendelee kwenye ngumi, akasema mimi naendelea kwenye ngumi kwa sababu yani sifuatilii masuala ya pattern, kuenjoy enjoy na wanawake. Sasa Tyson hakupata mwanamke sahihi. Ni mwanamke ambaye walikuwa na mipango yao mikakati yani, kwa sababu yule mwanamke baada ya kuingia katika maisha ya Tyson, ile timu nzima ilikuwa inamsemea Tyson yote akaikataa.
Ukijiangalia unapocheza, ukimwangalia Mike Tyson, unahisi ni kitu gani hasa ambacho umekichukua? Yaani kipi ambacho unaona copy ya Mike?
Copy. Yaani kitu moja nimeshua vitu katika vitu niliochukua ambavyo tunawaka navyo na assurance ni moja hapo pale ambapo mtu akanipiga jabu nikabendi pale pale. Umeona, nikapiga hapa kati kale.
Okay.
Umeona ile? Na zile double uppercut. Sasa kuna mtindo anaweza kainama akapiga moja kwenye mbavu, afa piga enda kwenye kidevu straight.
Akapanda juu, yes, yeah.
Yaani hiyo sikosi hata kidogo. Yaani hamna mechi ambayo sijaipiga hiyo ngumi.
Okay.
Lazima nitaipiga kwa style yoyote.
Kwa pattern ya mpangilio wa ngumi zake anapo counter jab ya mpinzani. Yaani either anapo slip, akislip anapiga uppercut chini, anarudi uppercut juu, anatoka tena.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho umekichukua kwa Mike Tyson.
Nimechukua hicho na kuna muda ile anapomweka mtu kwenye kona ana mtindo wa kuchange miguu kutoka kwenye orthodox kwenda kwenye southpaw. Umeona? Alafu anapiga right ya kwenye nini ya kwenye mbavu, afu akabinua na pakati juu. Kwa hiyo vyote nimevikopi ambavyo yani sifanyi mistake hata kidogo, yani nakupatia straight. Yaani cha msingi sasa niongeze nguvu tu ili zikituoze kama Tyson wasimame.
Okay, power. Na muda huu tuende tukatazame fight yako ambayo unakwenda kucheza dhidi ya ni
Painful.
Kane Fury wa South Africa.
Yeah. Yeah.
Nimejaribu kutazama career yake, ni bondia ambaye anaonekana of course sio ni mgeni kwenye professional boxing.
Ndio.
Ameingia mwaka 2020 kama nakosa kosea.
Yeah, na ni mkubwa.
Sana kama almost kama miaka 4 hivi. Wewe kwenye pro mwaka gani?
Mimi 2011.
11. Kwa hiyo na miaka mingi umemtangulia kwenye professional boxing.
Sasa.
Nataka tu uniambie Kane ni bondia wa aina gani? Kwa jinsi ambavyo umepata nafasi ya kumtazama.
Mimi wa South Africa kusema kweli nawajua kwa sababu siwajui kwa kuhadisiwa, yani nishacheza nao sparring wengi mno.
Okay.
Kwa hiyo nilichojifunza ni kama vile tuna ile kitu kwa adapt. Labda Tanzania watu wana style hii. Mbona kuzunguka gym zote za Tanzania utakosa style labda ni moja, labda tutaruka pia tutafanya hichi tutafanya hichi. South Africa nao ni the same, zile technical wanazotumia ni zile zile, labda USA, Cuba, umeona. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo nimeona anacheza nayo, mimi ndio maana siogopi.
Okay.
Umeona. Kwa hiyo na ana ngome zake zile ambazo alikuwa anacheza hata nani huyu na kidunda nani anamuita Semacho.
Somali Velen.
Umeona? Akipiga jabu Akipiga jab atasindikiza na left hook kali pale pale.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nataka kuweka kidogo kwenye at least mita 1 hivi au nusu mita.
Yeah.
Yaani akupe range fulani hivi ili aweze kutuma mkono, umeona?
Kwenye umbali, yeah.
Kwa hiyo ukiwakalia karibu na watu ambao wanapata shida. Umeona? Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo nimemwangalia na nda change game kidogo ambavyo tofauti na vile watu wanavyonijua. Umeona? Kwa sababu tumechange timu, tumeongeza watu ambao watatuongeza vitu vibora zaidi na wanaangalia wale wapinzani ambao tumeweka katika ile kalenda yetu. Kwa sababu sasa tuna move kwa uhuru.
Okay.
Kwa hiyo Kaine tuna plan 9 nzuri sana na Mungu akijalia, kuna watu mpaka washanipigia simu kwamba labda mechi kwako ngumu utapoteza sijui na nini, lakini bora upoteze kwa the best kuliko kupoteza kwa mtu ambaye ana yani yuko chini zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuna take risk ili kuwa bora zaidi ya jana. Umeona? Kwa hiyo kwa training nilizofanya na nilipomwangalia mfumo wake haupishani sana na ndugu yangu nani asemashe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nitamcounter vizuri jab yake.
Ingawa nimeona yeye sio boxer zaidi.
Yeah.
Nilivyomwangalia kwa kifupi, kama nijipe nafasi ya kumtazama zaidi zaidi zaidi. Nilivyomwona sio boxer sana. Kwa maana ni mrefu ukimwangalia, ana height, lakini sio mtu ambaye anapenda kuboxi sana. Yaani mara nyingi kumekuwa na nyakati nyingi kwenye fight zake amekuwa akiruhusu mazingira
Ya kuingia.
tupigane. Ana jab, lakini jab yake haina mwendelezo na hana jab kama ile ya Semali ambayo inakulazimisha wewe ukae nje muda wote.
Ai sawa. Kae nje. Na mimi ndio maana ujue kabla mjachagua opponent mnaangalia madhaifu mengi. Hamna mtu atakwenda kupigana kupigwa tu. Kupigwa kitokea labda ni bahati mbaya au kwa kuzidi tu uwezo, umeona? Kwa hiyo kama ulivyosema hivyo, kuna muda kweli anaruhusu mechi yake nyingi, angalia anaruhusu mtu kuingia, umeona? Alafu age ile, umeelewa eh? Alafu yani kitu naweza kusema labda kanizidi labda nguvu. Japo sijazipata, yani sijaziona ile live hivi, lakini kwa kuangalia ile, ukiangalia anaposhusha punch huyo mtu nguvu anayo.
Haujafeel, yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ile jab yake ni sio jab ambayo ile current jab kwamba muda wote inafanya kazi. Sasa kuna muda anaruhusu, umeona? Kwa hiyo mimi nikicheza na mtu ambaye anasimama kusema ukweli na kwa ni hatari zaidi.
Kwa mfano imetokea sasa amekuja ameamua kuja kupigana, kushindana. Unahisi itakuwa ni fight aina gani kwa upande wako?
Akishindana mechi nyepesi kwangu. Yaani akisema tu ashindane tu mechi kwangu inakuwa nyepesi vibaya mno. Tena naweza kufikia hata raundi 4. Kwa sababu na mimi nitashindana kweli kweli, sababu yani tukaja kwenye mifumo, yani kaleta kwenye mifumo.
Lakini tayari umesema kwamba moja kati ya mambo ambayo umeona at least amekuzidi ni power. Hauhisi kama kwenye huo mchakato wa kuamua kushindana hiyo power yake hiyo ikatengeneza tofauti?
Sasa yaani kile ki professional ngumi inakuwa na nguvu zaidi inaponyooka kuliko ikiwa fupi.
Okay.
Umeona? Sasa tutakaposhindana mara nyingi hatutakuwa kwenye range ndefu sana. Mara nyingi tutakuwa tupo close distance.
Karibu.
So kwenye short distance kuna kukumbatia, umeona? Kuna vitu vingi vya kufanyika ambavyo ngumi zake sio na madhara makubwa. Umeona? Kwa hiyo yani sidhani kama atanisumbua kusema ukweli. Yeah, ila akinipa distance kuna plan B yake ambayo sina mazoea nayo kivile. Yeah.
Na kwa experience yako, endapo kama ama kwa experience yako, yani ukirejea baadhi ya fights ambazo umecheza, pindi ambapo ulikuwa unakutana na mabondia ambao walikuwa wana move, wanatembea tembea, wanacheza na jab, huwa ilikuwa ngumu au imekuwa ngumu kiasi gani kwako kuwakabili watu wa aina hiyo? Mtu ambaye anaamua kuja kubox, kukuweka mbali.
Mtu kwenye box. Sasa mimi nina mifumo ambayo wabongo naita katarini. Hata ukiangalia mechi yangu ya Mustafa Doto na nakumbuka alikuwa ni mmoja wa watu walikuwa wanaongea pale. Sasa I mean ma commentator. Yani
Sasa hapo hapo kwenye commentators wakina Patrick Nyembela, au sio? Tarejea. Na huu ni wakati wa kwenda kwenye moja kati ya segment zetu kwenye hichi kipindi cha Nje ya Ulingo, segment ambayo huwa inaturudisha nyuma kutazama matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye mchezo wa box, na leo hii tunakuletea moja kati ya matukio ama tukio ambalo kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa boxing lilimtambulisha bingwa wa dunia kwenye heavyweight ambaye ni mtu mweusi. Ni nani huyo? Twende tukatazame, tutakaporejea tutagusia kidogo.
E bwana, Na kwenye Neutral Corner wiki hii tunakwenda kuitazama siku ambayo ilichonga barabara ya mafanikio kwa mabondia wenye ngozi nyeusi katika ngumi za uzito wa juu. Kwenye safari yoyote ya mafanikio wako watu ambao wanachonga njia kwa wengine kuelekea kwenye kilele cha mafanikio, na leo tunakwenda kuitazama tarehe 26 ya mwezi Disemba mwaka 1908. Hii siku bwana, ni siku ambayo mabondia wenye ngozi nyeusi na maana kubwa sana kwao. Ni siku ambayo iliweza kutengeneza njia kwa mabondia wengi wenye ngozi nyeusi katika ngumi za uzito wa juu. Naam, mabondia kama kina Muhammad Ali, Mike Tyson na wengineo wote, tarehe hiyo ina maana kubwa sana kwao. Siku hiyo, moja kati ya mabondia bora wa muda wote kwenye uzito wa juu, Jack Johnson alikuwa anazichapa dhidi ya Tommy Burns ambaye alikuwa ni bingwa wa dunia kwenye uzito wa juu kwa kipindi kile. Jack alikuwa ni Mmarekani mwenye ngozi nyeusi ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye ngumi za uzito wa juu. Bali na kucheza mapambano mengi kama bondia wa ngumi za kulipwa, Jack Johnson alikuwa hajawahi kushinda ubingwa wa dunia kwenye ngumi hizo za uzito wa juu. Kupata fursa hiyo ya kwenda kupigana dhidi ya Tommy Burns ilikuwa inamsogeza Jack Johnson kwenye nafasi ya kwenda kujaribu kushinda ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza kwenye keria. Na baadaye tarehe 26 ya mwezi Disemba ya mwaka 1908 ilifika. Ilikuwa ni pambano ambalo lilisubiriwa sana na wapenzi wa mchezo wa ngumi kwa kipindi kile. Kwenye pambano hilo kati ya Jack Johnson na Tommy Burns kulikuwa na tofauti kubwa ya maumbo ya miili na kilo. Jack alikuwa na umbo kubwa sana na alikuwa ni mrefu tofauti na Burns, na inaelezwa pia tofauti ya kilo baina yao ilikuwa ni kilo 10 siku ya pambano, kitu ambacho kilizidi kumwongezea nafasi ya kushinda Jack Johnson. Ilikuwa ni pambano ambalo mabondia hao walipigana kweli kweli. Ilikuwa ni ngumi mwanzo mwisho. Kuanzia raundi ya kwanza ya pambano, mikono ya mabondia ilionekana kuzungumza zaidi. Lilikuwa ni pambano la raundi 15, lakini lilifika mwisho raundi ya 14 mara baada ya Jack Johnson kufanikiwa kumpelekea mfululizo wa ngumi za kichwa Tommy Burns, na pambano likaishia pale pale. Baada ya kufika tamati kwa pambano, Jack Johnson akatangazwa kuwa bingwa wa dunia kwenye uzito wa juu, ikiwa ni mara ya kwanza kwake na mara ya kwanza kwa bondia mwenye ngozi nyeusi kushinda ubingwa wa dunia kwenye uzito wa juu. Jack Johnson alifariki tarehe 10 Juni ya mwaka 1946 kwa ajali ya gari akiwa na umri wa miaka 68. Na mpaka hapo nafikia mwisho wa Neutral Corner ndani ya wiki hii. Tukutane tena ndani ya wiki ijayo tuone kuna nini. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Naam, huyo ndo alikuwa binadamu wa kwanza mwenye ngozi nyeusi kuwa wa kwanza kushinda ubingwa wa dunia kwenye ngumi za uzito wa juu. Huyu ndiye ambaye aliwafungulia milango wakina Mike Tyson, wakina Muhammad Ali na wengine wengi, wakina Evander Holyfield, Lennox Lewis, wakina Riddick Bowe na wengine wengi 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 ambao wana ngozi nyeusi ambao waliwahi kuwa mabingwa wa dunia kwenye ngumi za uzito wa juu huko ulimwenguni. Jack Johnson. Ulikuwa unazungumza kuhusu, tulishia unazungumza kuhusu
Mustafa Doto, watu ambao wanapiga sana jab.
Mustafa Doto, yes.
Mustafa Doto, ile mechi ilikuwa imetokea South Africa na sasa ilikuwa ni short notice kwa sababu sikutegemea. Sasa alikuwa ni mtu mmoja ambaye watu wanamsifia sana kwa piga sana left hook kali, alipiga hata mtu kwa alizimia kwa PC Kimara. Sasa watu walinitahadharisha, lakini mimi mwenyewe kushindana najua, afu ndo imekuja kwenye mara yangu.
Mchezo wako ha.
Kwa hiyo kwa akipiga jabu, yeye mdomo na slip. Alafu na slip naingia. Kwa hiyo ilisababisha mimi nimrudishe yeye nyuma. Umeona? Lakini ingekuwa na ipali, umeona, au narudi na slide back, umeona? Mechi kidogo ingekuwa ngumu kwangu. Lakini kwa sababu mimi na counter na counter ya ndani. Umeona? Na counter ndani napiga punch hapo hapo, yani simpi chance.
Yeah.
Kwa hiyo kana namlazimisha yeye.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna system moja ambayo mimi nilifundishwa ambayo sipendi sana kuisema, lakini inabidi niiseme.
Yeah. Yeah.
Wakati nipo South Africa wananiambia best way to defense is to attack.
Na uligusia kuhusu kuongeza timu yako kuelekea kwenye hii fight.
Yeah.
Ni watu wa aina gani ambao umeongeza kwenye timu yako na unahisi wataongeza kitu gani kwenye maandalizi yako?
Sisi tuna makocha kama watatu wa Kitanzania, wanne ambao wanatusimamia, na kama kawaida yetu tunapokaribia mechi tunaongeza matrainer kutoka nje. Safari hii kuna trainer mmoja anatoka kutoka South Africa na mmoja kutoka USA. Umeona, wanakuja Tanzania na hawa hawaji muda mrefu, wanakuja na hisi ndani ya wiki hii.
Wako Tanzania?
Sasa pia kuna possibility naweza nikapigana katikati hapo. Kwa hiyo wanakuja ndani ya wiki kwa sababu tuna mipango ile kama timu kwamba tuhakikishe kwamba mipango yetu tumefikia malengo ndani ya muda fulani. Kwa hiyo ni moja katika mikakati ya timu kwamba mpaka mwezi fulani tuwe tumefanya kitu fulani.
Kwenye hiyo timu hakuna mtu wote mtaalamu wa masuala milo, nutrition, source.
Nutrition tunaye.
Eneo muhimu sana kwenye maandalizi ya bondia.
Nutrition tunaye. Na anakuja nutrition, I mean, mtu nutrition kwa sababu gani? Kwa sababu pia inatakiwa niende kilo za chini. Umeona? Kwa hiyo lazima tuwe naye ili aweze kunisupport usimamizi wa vyakula. Unajua kila kitu bila usimamizi ni kigumu.
Yeah.
Yaani kwenye kila kitu bila usimamizi ni kigumu. Kwa hiyo ile bondia peke yako kukaa, kwa sababu mimi ndo kapteni pale gym, kuna bondia kibao, mimi ndo naongoza wenzangu. Lakini japo mimi naongoza sana, mimi inabidi pia niongoze, umeona? Kwa hiyo kuna muda inafika ile labda hataki kula bifu, hataki kula manini ya yogurt, vitu ambavyo hataki kula. Kwa hiyo sometimes ile uko peke yako ile unasikia njaa unaona hapa hamna mtu yote, acha nikale. Kwa hiyo anaita msimamizi kunisimamia masuala hayo. Pia na kuna msimamizi ambaye atanisimamia kuanzia kesho rasmi. Umeona kwamba ili mimi nisitoke nje ya mipaka, nifanye vile vitu vinavyotakiwa, kwa sababu target yetu kwamba ikiwezekana mechi tuimalize wenyewe, sio tutegemee majaji.
Na kuelekea kwenye hii fight, nataka nifahamu hawa watu ambao umekuwa unafanya nao sparring kwa sasa, ulitumia vigezo gani kwenye kuwachagua? Na ni wangapi?
Okay.
Una sparring partners wangapi kwenye hii fight?
Kwenye fight na sparring partner kama 9 hivi.
Yeah. 9.
Lakini katika hao 9 kuna watoto wawili ambao wapo camp kwetu pale, mmoja anaitwa Mubarak Adenso ambaye ni namba 1 kwenye kilo yao pale.
Yeah. Yeah.
Yeye anahisi yupo kwenye flyweight au super fly. Sasa yule mtoto yani mwepesi mno. Yaani ngumi yake haiwezi kuwa na madhara kwangu. Yeye mwepesi mno, anaweza kanipiga ngumi mara yupo mgongoni, mara yupo huku, mara yupo huku.
Yeah.
Kwa ananipa mimi ile movement ya kufanya sasa. Kama nilikuwa nimefocus hapa nigeuke huku, kama nilikuwa nimefocus huku nigeuke huku.
Yeah.
Kwa ananifanya niwe yani ile akili ifanye kazi muda wote. Umeona? Alafu pia kuna watu kama nategemea kumuongeza Juma Choki kwa sababu ni mtu ambaye alinipa sparring nyuma.
Okay.
Juma Choki alinipa sparring nyuma, Nasibu Ramadhani, watu ambao walinipa sparring nyuma. Kwa hiyo nategemea pia kuwa nao muda si mrefu ya.
Juma Nasib ni southpaw, lakini Ken ni orthodox nimeona.
Yeah. Ni orthodox ya.
Why umeopt pia kuongeza baadhi ya watu ambao ni southpaw kwenye hiyo list ya sparring partners wako? Kwa kifupi.
Nimeongeza orthodox kwa sababu
Southpaw.
kama nilivyokuambia kwamba naweza nikafanya kitu katikati hapa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mtu naye ni yupo katika position hiyo, alafu kiachana na hiyo kuna muda inabidi nibadilike. Yaani natengenezwa nikiwa natengeneza mimi kwa general, yani a full package kwamba tukikutana na bondia huyu tunapigana naye, tukikutana na bondia huyu tunapigana naye kwa muda wowote.
Yeah.
Ndio maana unaona wanaletea wapinzani wenye viwango vikubwa, kwa sababu baadaye itakuwa sio kama mimi ninavyowaita watu bwana Jory, labda taarifa tutacheza na mtu fulani. Kwa hiyo nafika stage na mimi naitwa bwana, wiki ijayo tunakutaka. Kwa hiyo siwezi kusema bwana nipeni miezi miwili, nipeni miezi mitatu, inabidi niwe fit. Kwa hiyo ananiandaa kupigana na mtu wa design yoyote kwa wakati wowote.
Wanakuandaa kupigana na mtu yoyote kwa wakati wote.
Yoyote kwa wakati wowote.
Tuishie hapo mzee.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa nafasi yako na kwa muda wako pia kubariki kipindi chetu cha Nje ya Ulingo.
Nashukuru sana.
Na bila shaka watazamaji wa Tanzania wamepata nafasi ya kukufahamu vyema, sababu wengi walikuwa wakikusikia tu na baadhi wamekuona ukicheza, lakini leo naamini kuna mengi ambayo umeyapata kutoka kwako, na mimi nikutakia kila la heri kwenye maandalizi yako kuelekea kwenye fight yako dhidi ya Kane tarehe 31.
Yeah.
Shukrani sana mzee.
Nashukuru sana. Mungu awabariki pia kwa juhudi zenu na kuhakikisha michezo Tanzania Afrika mbali. Na tunawashauri tu wadau wa ngumi kwamba waongezeke kwa wingi na wasisahau kununua kingamuzi, kwa sababu wanaponunua kingamuzi ndio tunazidi kuwapa, yani kama vile tunasaidia vipaji vyetu.
Yeah, sure.
Umeona, kwa sababu ukiwapa Azam, Azam watupa sisi ambao ndio sisi tuko mtaani huko tunaimarisha vipaji.
Yeah. Mkwanja unazunguka au sio? Pamoja sana mwanangu. Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha mchakato mzima wa kutoa maarifa haya ya mchezo huu wa boxing vitasa. Na leo tulikuwa na moja kati ya mabondia ambao watakuwa kwenye event yetu tarehe 31 pale Warehouse Masaki. Abeid Zugo, nikutakie usiku mwema.